Hapa ni Mwalimu Kuku Farm tena. Nasemaje? Leo nimepata nafasi ya kumtembelea mfugaji wangu mpya, anaanza kidogo kidogo. Mazingira ni madogo, lakini tumekubaliana hakuna kuacha. Hajafanikiwa bado kugongea bati juu ya banda lake, lakini kwa wakati huo, wakati anakusanya nguvu, atatumia mfuko huu turubali kwa ajili ya kuzuia maji na jua kuingia ndani ya banda lake. Lakini ni banda la viwango, kuku wametoa kichwa nje, wanakulia kwa nje chakula na maji, lakini kwa ndani wakijisaidia kinyesi kinadondoka kinaenda chini. Kwa wewe mpendwa mwenye nguvu zaidi, unaweza ukajenga banda kubwa zaidi. Huu ni mfano, unaweza ukajenga kwenda juu. Kama hauna fundi, niambie nikupe fundi chap. Kwa ndani kuku wetu wamekaa juu juu wakijisaidia, kinyesi kinadondoka kinaenda chini. Huku chini ndo tunakofanya usafi. Hapa tumedhibiti magonjwa kwa viwango vikubwa. Hapa ni kwa kijana wa sekondari anaendelea kupambana. Ana mabanda matano, kila banda moja linaingia vifaranga 200. Kwa hiyo angekuwa na mtaji angeingiza hadi kuku 1000 katika mabanda haya. Haya sasa, muda wa dogo janja kuingia sokoni ndo huu. Anawauza kwa shilingi 7,000 mpaka 8,000. Wako kuku kati ya 80 mpaka 100. Piga simu yako moja, wako Dar es Salaam maeneo ya Makabe. Utaletewa, delivery ipo. Hawa wanaitwa chotara aina ya broiler, wanataga wakifikisha miezi 5. Soko la mayai lipo, soko la kuku lipo. Wakifikisha miezi 5 wanakuwa na muonekano kama huu. Hawa ndio wazazi wa kuku wale. Pia tunauza vifaranga, lakini tuna mayai yenye mbegu. Ukiamua kula sawa, ukiamua kutotolesha wewe tu. Tuambie unataka tray 50 na ngapi kila siku. Nasubiri simu yako uniambie nikuletee wapi hawa vifaranga 70 mpaka 100 waliobakia. Pia tuna kuku 200 wanaoendelea kutaga, tunapunguza idadi. Njoo chukua kuku 200, fika shambani ujichagulie unayemhitaji. Hii ni mashine yetu ya mayai 528. Maisha kidogo kidogo ndo tumeanzia hapa. Niko hapa kwa mteja wangu mkoa fulani, alianza hapa kapiga kazi, watu wameweka oda ya vifaranga, ameboresha mradi. Kila siku nasema kuanza kidogo kidogo. Baada ya kutoka hapa kapiga hapa kazi miezi 6. Baada ya miezi 6 yuko sasa katika eneo hili hapa, Mtambo, Mlima Kilimanjaro, vifara mayai 7,000. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku, anza kidogo kidogo. Mashine zake zote hizi ni full automatic, amezipata kutoka kwa Mwalimu Kuku Farm, na huyu ndio kijana ambaye nimempa mbinu ya kazi, anasimamia huu mradi hapa, mtaalamu, au sio? Vifaranga tunaweka hapa, baada ya siku 21 tunapata matokeo. Piga simu upatie mashine kama hii au Mlima Kilimanjaro. Hii ni cha mtoto. Tunazo pia mashine mpaka za mayai 30,000. Piga simu yako moja nikupe mbinu ya kazi. Miliki mashine, hata kama kuku una, nitakupatia mayai kwa ajili ya kuweka kwenye mashine yako. Lakini pia tunatoa ofa ya mayai kwa wale wanaonunua mashine halafu hawana mayai ya kuweka. Piga simu, nakupa mayai mashine, nakupa na mayai ya kuanzia free na huduma zingine za ushauri kama kawaida.
Mwalimu Kuku Farm, good.
Liwalo na liwe.